Ya mpenzi mtazamaji wa BMTV Kenya, karibu tena. Kama kawa nafahamika kama RT, na siku ya leo tuko katika visiwa vya Lamu katika maeneo ya Chundwa ili kuweza kukuletea habari mwafaka kuhusiana na safari yake ya siasa Mheshimiwa Captain Ruweda. Tegea mtu wangu hadi tamati, nikiwa na mheshimiwa akitujuza mengi ambayo anakuhusu wewe mwananchi wa kawaida. Habari ya asubuhi mheshimiwa, unaendeleaje shughuli zako?
Nzuri sasa. Nashukuru Mungu na
Nashukuru, shughuli za kila siku, najua unafanya kazi nyingi sana.
tunashukuru pia. Alhamdulillah tuendelea vizuri.
Asante sana, unafanya kazi nzuri, habari zako tunazipata mashinani.
Asante.
Na ukiangalia mheshimiwa, sasa hii ni mwaka wa 5 tangu uchaguliwe kama women rep.
Ndio.
Sijui watu wa Lamu East wanaweza kukumbuka kwa lipi ama unaweza ukajivunia kwa lipi?
Okay. Kitu cha kwanza kile wanaweza nikumbuka nacho ni mambo ya mikoko.
Koko.
Mikoko ilipofungwa isikatwe, nilienda nikafanya petition bungeni, na nashukuru kamati ya bunge na bunge lenyewe wakanisaidia, tukaweza kupeleka ripoti nzuri kwa wizara, na wizara nayo wakafanya utafiti wao, wakaja wakazunguka, wakaona yale tuliwaambia ni kweli, na rais na wengine serikali yote kwa jumla wakatusaidia, kwa sababu wakaona kwamba sisi twatunza ile mikoko, twaipenda, na ukataji wetu si wa kuharibu bali ni wa kutengeza, si kama watu wengine kule.
Ni kweli. Mikoko. Tengeza.
Sisi hatutumii mikoko kwa kuni, sisi tutumia tu kwa ujenzi na mambo mengine. Wale wanaotumia kwa kuni ndio ukata kila aina mikoko, lakini sisi ukata mikoko ile selective cutting wanaita hivyo. Kwa hivyo mikoko, hata nikiona mikoko pale inauzwa, mimi nasema hii ni kazi yangu.
Kazi yako. Asante sana, hiyo ni kazi nzuri. Na pia ukiangalia katika ile eneo la Lamu East, hali ya uchumi sana inategemea uvuvi. Sijui ni changamoto gani ambazo umeshawahi kuzishuhudia ambazo zinakumba wavuvi katika ile eneo?
Okay, changamoto ni nyingi. Mwanzo wa wavuvi wetu huku kuna season. Season zingine utajua lazima watu wafariki kwa sababu ni rough sea, bahari inakuwa chafu sana.
Inachafuka.
Yeah, hiyo ni changamoto moja. Jaribu kuleta mswada, lakini ili serikali iwalipe wavuvi wa huku kama vile wanavyowalipa watu wa maziwa. Wakati maziwa yakiwa mengi, serikali hununua wao yale maziwa ili wasiharibikiwe, wasianze zero, waanze tena waendelee vizuri. Na hiyo kwa bado kwa process haijasonga kwa bungeni nimeshughulikia.
Lakini nimeshughulikia
Lakini kuna ile lingine changamoto ilitokea ni kwamba kulikuwa na sheria ya 2016 ilipitishwa bungeni ya mambo ya monofilament, hizi nyavu za mkano, na zikapitishwa hiyo sheria kwamba wasivue na nyavu hizo.
2016.
Kuna mambo mengi, lakini ilikuwa kama mambo 10 kama haifai kufanyika ikiwa hayo mawili ambayo yatuaffect sisi huku yako ndani. So tukaenda mbio nikafanya amendment, kwa sababu kule bungeni sisi huenda ili kazi yetu sana ni kutunga sheria, na ukiona sheria ya mkwaza mwananchi wako ule aliokuchagua wafaa usikubali.
Mwananchi wa kawaida. Kweli.
Pia kule inategemea na numbers. Sasa saa nyingine unaweza kuikubali lakini numbers ikakushinda wakapitisha hivyo hivyo, lakini at least Mwenyezi Mungu na wananchi wako wakuone ulipigania.
Ni kweli.
So nikapigania na tukatumia ujanja, kwa sababu ungelipigania moja kwa moja ile sheria ifutwe ningeshindwa. Manake hata watu wa Lake Victoria hawataki hizo nyavu, wasema haribu mazingira kule. Lakini sisi huku kwetu ni tofauti na maji ya bahari na maji ya tamu tofauti. Sisi kwetu hizo ndio nyavu zimekuwa zikitumika miaka yote na sehemu hizo hizo za uvuvi, na naturally wale samaki waja tena jibu, kwa sababu kama sisi hatuwavui wataenda sehemu nyingine watavuliwa. Tutakuwa sisi ni kuwatunza, kisha wale samaki hawako caged wataenda kwingine wavuliwe.
Wengine
So tukapigana, alhamdulillah, amendment imefika stage ya budget ikapita, iko stage ya committee, kisha ndio ije bunge. Kisha na rais pia tukamwambia kwa reason zetu sisi tuko kwenye boda, sisi ni marginalized community, sisi huku hatuna factory, kama mtu atakosa kwenda baharini aende kwa factory afanye kazi.
Aende kwa factory afanye kazi.
Hiyo LAPSSET tu ndio imeletwa peke yake. So wakanielewa, watu wangu sasa hawashikwi kwa mambo ya kwenda baharini.
Kwa hivyo haya yote ni kwa sababu ya manufaa ya mtu wa Lamu.
Hakuna mtu yuashikwa, mtu wa Lamu. Ingine pia kuna changamoto ile port ilijengwa. Sasa katika kujengwa ile port imeharibu sehemu za uvuvi za wavuvi wa huku. Sasa ikabidi wanini walipwe, walishtaki walipwe. Sasa hiyo pesa ya uvuvi tumeenda mbio wenyewe, aloshtaki mwenyewe hata amefariki, ni mtu wa Mkunumbi, lakini kuna wenzake nyuma ambao walishtaki pamoja. So pesa ikakubalika, koti ikakubali wavuvi wetu walipwe 1.7 billion. Sasa shida imetokea sahihi, si shida si serikali, mimi nimefuatilizia. Shida imetokea ni wale mawakili hawasikizani, kila mtu atakuonyesha yeye ndo msomi zaidi.
Okay. Oh, umeanza kutofautiana.
Wakili huyu akisema kitu, huyu mwingine yuwapinga, wakili huyu mpaka sasa hii imebidi hawawezi kulipa wavuvi. Pesa imekaa iko tayari, pesa tushahakikisha pesa iko tayari kwa KPA 1.4 ready iko tayari, lakini sasa hao mawakili tu ndio huzozana, lakini pesa itatoka pia wavuvi wafaidike. Wavuvi ni wao wenyewe wajue kwamba hawa wazuili ndio mawakili wawatatiza, watafute mbinu ingine wawatoe mawakili wapate kulipa.
Na tukiangalia hivi kwa mtazamo wako, unaona kuwa hiyo pesa itatoka na isaidie mtu wa Lamu?
Itasaidia. Kuna okay, yale majina beneficiaries tuliotoa sisi ilikuwa ni KPA na county, kwa sababu hii ni agriculture na agriculture ni devolved function, wanaochukua majina ni hao. So kuna watu wa hapa ambao wengi, na pesa itapita kwa account, si cash. Kila mtu atapewa, atajulikana aliopewa ni nani na nani na nani na nani.
Sawa, asante sana mheshimiwa. Na kuna hili tatizo ambalo mara nyingi inasemekana kuwa wavuvi katika eneo hili la Lamu East wakienda kuvua wanashikwa. Na wewe kama mwakilishi wa Lamu pamoja na wabunge wengine, sijaona kuwa jambo hili limeshughulikiwa sana.
Sasa ndio hiyo mambo ya nyavu za mkano na saini, lakini kwa sasa hakuna anayeshikwa, hakuna anayeshikwa kwa sababu tulipigana na sasa hii hakuna anashikwa.
Hakuna. Kwa
Utasikia watu tu wameshikwa, pengine mtu ashikwe huko haletwi station, wamsumbue huko tu, lakini hawamleti. Lakini hakuna kwa ubii kwamba kuna watu wameshikwa kwa hivi karibuni, na ikitokea tuambiwe, labda iwe kosa lingine, si mambo ya haya ya mauvuvi upande wa nyavu, labda kosa lingine la upande wa bahari, labda mtu akuvaa life jacket, labda mtu ame overload ile boti, lakini si upande wa nyavu.
hiyo ni si mambo ya uvuvi bahari. Hapo vizuri, kushughulikia vizuri. Na tukiangalia mheshimiwa, nafahamu kuwa sasa hivi unawania kiti cha ubunge wa Lamu East na miaka hii mitano umekuwa kama women rep.
Ndio
Sijui ni azimio gani ama ni kitu gani ambacho kimekusukuma kuweza kubadilisha na kupigania kiti hiki cha ubunge?
mwanzo kwa hii women rep, nishukuru watu wa Lamu kunipatia, imenipatia nafasi ya kuona wenye shida zaidi kina nani, sababu mimi niko ndani ya serikali sahihi, naona kule bungeni, naona hapa kwa county, naona kile ninachopewa mimi, najua anachopewa mwenzangu. So nilivyoona nikaona kwamba hawa wa huku Lamu East wanahitaji zaidi, kwa vile mimi ndo nyumbani.
Ndio nyumbani.
Isiyo mimi nikajulikana ni mbunge, kisha huku sikuweza baadaye sikuweza kubadilisha, kisha baadaye watu maanake mimi nitakuretire hapa, sija watu waje nisute, huyu alikuwa mbunge wetu, lakini mimi nitakuwa ni mbunge wa county.
Okay. Ndio nyumbani.
Unaona? Na ukitaka kubadilisha jamii, ukitaka kubadilisha jamii ni mambo mawili, ni elimu na usalama.
Ndio salama.
Na elimu na usalama iko kwa mbunge, kwa sababu mimi niko bungeni naweza yazungumzia elimu na usalama, lakini funding amepewa mbunge ya elimu na usalama, na funding yenyewe ni milioni 137, ya education peke yake ni milioni 42 kwa mwaka, na hizo zapewa kila mbunge sawa sawa, sio kwamba imepunguzwa.
Kwa mwaka
Na huku kwetu sisi tuna wodi tatu, na Basuba haifanyi kitu kabisa, tuseme kama wodi mbili.
mbili.
Sasa nikaona ile energy niko nayo ya kusaidia watu wangu, Milioni 700, milioni 7 million, milioni 7 kwa eneo bunge, watu wananifeel zile ninazopata mimi. Je, nikipata milioni 137 si nitabadilisha hii area?
Badilisha sana, itakuwa zaidi.
So hilo ndo kanifanya nije upande huu na utetezi. Mfano tukwenda pahali kuna kitu cha kuletwa kwa serikali Kenya nzima, sahihi formula ni kwa eneo bunge. Huku Lamu ndio ukienda pale utasikia pa ward. Sasa ikifanya kwa ward ushamuumiza wa Lamu East. Lakini usawa, mfano for example, nitoe example, pengine ikuja pesa ya drought. Hii ni mfano tu natoa, sisemi ni hivyo. Inkuja milioni 1 igawanyiwe. Sasa tukigawanya kwa constituency, kwa eneo bunge, itakuwa huku ipate 500,000 na kule 500,000. Lakini tukiibadilisha tuseme ipate kwa ward, kule kutapata 700,000, huku mpata, na ni hapa Lamu tu ndio inapofanyika hivyo. Kule kwengine kote Kenya nzima formula ni kila eneo bunge ipate chake.
Lakini Lamu formula ni tofauti.
Lamu watengeza wenyewe formula kwa sababu hakuna viongozi wa kutetea. Sasa mimi Mungu akipenda nikiweko huku, lolote linalotokea itabidi kwa eneo bunge, si kwa ward.
Vizuri sana. Na tukimalizia tuangalie mvuvi wa Lamu East. Captain Ruweda sasa amekuwa mbunge kwa mfano ama amekuwa mbunge wa Lamu East. Ni kitu gani ambacho atanufaika kutokana na wewe kama mbunge wake katika hiyo kipindi cha miaka 5?
Hiyo nikiingia.
Ukiingia.
Sasa nikiingia kwa mwanzo sahihi kuna yale ninafanya kabla sijaingia. Tumepeleka vifaa, tumegawanyia wavuvi vifaa yani za usalama, ile kama boya zile wa kujiokolea in case of emergency. Kuna hizo sheria ambazo nimepigania kwa sasa. Kuna hiyo compensation ambayo nawapigania kwa sasa. Kuna hii mangrove pia ni wako ndani, wako kwa bahari. Yeah. So kuna hizo tumepigania. Lakini nitakapokuingia zaidi inshallah, kuna utata mwingi, na nikizisema sahihi saa ingine wengine wataanza kunikanyagia. Manake wale wengine matajiri au wavuvi maskini. Lakini cha kwanza nataka ku create soko la samaki.
La samaki.
Cha pili tuweke value ya samaki.
Samaki.
Sio sasa iwe ile chain ni ndefu, mtu akitoa yeye mvuvi ameuza samaki pengine kwa shilingi 100 kilo, samaki ule ule yuauzwa Mombasa kwa 600,000. Sorry, kwa 600.
600.
600, ona? 600.
Kilo.
Sasa kilo ambapo mvuvi mwenyewe anapata 100.
100.
So ni kuwawezesha wavuvi. Kama sasa hivi tumeanzisha wavuvi sako Lamu East, wavuvi sako.
Sawa.
Hiyo sako ni kumuinua mvuvi ili yeye mwenyewe ajiuzie wale samaki kwa bei ile ile anauza hapa, inauzwa Mombasa, apate, sio ipitie kwa watu wengi ndo yeye apate tu 100.
Samaki. Ndio. Oh, hiyo ni wazo zuri na nakuombea kila la heri katika safari yako uweze kufanikiwa.
Amina.
Na mwisho kabisa tuongee na mwananchi wa Lamu East. Atarajie nini kutokana kwa, ama una ujumbe gani kwake huyu mwananchi wa kawaida ama mwananchi wa Lamu East?
Mimi kile naweza kuambia, utaona miaka 5 watu hulalamika. Lalamika viongozi, viongozi. Ukiangalia ma WhatsApp group zetu, Facebook pages, vikao, makahawa, kila pale watu walalamika uongozi mbaya, uongozi mbaya, uongozi mbaya. Sahihi mwananchi wa Lamu, ni wakati wako kuchagua. Huu ndio wakati wako. Chagua kiongozi atakayekufaa. Uchague sasa, kata kura mwanzo, kata kura yako, uwe na hiyo silaha, upige kura pale. Ukikaa kwa ballot paper, useme mimi nachagua kiongozi yule atabadilisha huku kwetu, kwa sababu maisha si kwa sasa tu, hata kwa wale wazee Simba youth wana mwamko fulani. Youth waseme kwa maisha yetu ya baadaye, wazee waseme kwa maisha ya watoto wanaokuja na vizazi vinaokuja, kina mama hivyo hivyo. Kina mama mwanzo ndio wana uchungu zaidi, wajitokeze kwa wingi, kwa sababu watoto wakiharibika ni watoto wao, watoto wakikosa masomo ni watoto wao, watoto wakikosa usalama ni watoto wao. So waseme sahihi, piga kura, piga kura kwa uchungu, useme mimi natoa uongozi mbaya.
Sema mfano natoa mihadharati, natoa mapanga, natoa elimu duni. Yaani uzifikirie hizo vitu, upige kura yako ukifikiria kwamba mimi nafanya hivi kurekebisha hukuma kwetu. Unaweza kubadilika, tusife moyo. Sio kwamba hakuwezi kubadilika, kutabadilika. Kama wengine walikuwa kama sisi na wakaamua wakabadilisha, na walibadilisha kwa kura yao. Na sisi tukate kura, kura tarehe 6 ni mwisho. Kwa hivyo kisha msilalamike, sisi hatukupata kukata kura. Tafuta muda, wanafanya kazi wale watu wa IEBC hata Jumamosi na Jumapili.
Asante sana mama. Ya, umesikia mtazamaji kutoka kwa Mheshimiwa Captain Ruweda akikwambia mwenyewe mabadiliko yako yanakuja kupitia kura yako. Chukua kura mapema ili ufanye uamuzi wa busara ifikapo mwezi wa 8 katika uchaguzi. Zidi kutufuatilia kila wakati katika BMTV Kenya na usikose kusubscribe katika chaneli yetu.